Naam, ndugu yetu karibu. Leo tuende tukaangalie kuna matunda haya hapa yanaitwa pilipili manga. Bila shaka unazifahamu. Na leo tuende tukaangalie maajabu yake kwenye kuku. Unafahamu kwamba unaweza ukatibia kuku wako hasa yale wenye matatizo ya mafua au kikohozi kile cha kubana cha kukohoa kwa kutumia tu pilipili hizi, lakini pia kwa wale wenye changamoto za utagaji. Sasa yote hayo tutaenda kuona kwenye video hii. Tutaenda kuona faida 6 za pilipili manga kwenye kuku wako. Hapa ni kuku aina zote, wawe kuku ambao ni chotara au wale wa kienyeji, hasa wale hata wale wa kisasa pia. Pitia video hii mwanzo hadi mwisho. Kama utakuwa na swali la aina lolote lile mara baada ya hii video kuisha, basi andika swali lako na sisi tutaweza kukujibu kwa ufafanuzi zaidi pale ambapo hujaweza kuelewa. Karibu jiunge nasi mwanzo hadi mwisho wa somo hili la leo. Ndugu yetu, kama wewe ni mara kwa kwanza kufuatilia video katika channel hii, channel hii inajihusisha na mambo ya kilimo na ufugaji. Kile tunachokifahamu sisi basi tunashirikishana kwa pamoja ili tuweze kuelewa na kufanya shughuli zetu za kilimo na ufugaji ziweze kwenda vizuri. Utakachokifanya ni kuweza kujiunga, na kujiunga kwako ni kwa kuweza tu kusubscribe katika channel hii. Kwa wale ambao walishaweza kusubscribe basi haina haja kufanya hivyo.
Pia faida ni pale ambapo kuku anaposhindwa kumeng'enya chakula chake vizuri au kusaga chakula kwenye tumbo lake. Sasa mwili wa kuku unahitaji chakula kiweze kumeng'enywa vizuri, na ikishindikana hapo, basi unatakiwa uweze kumpa kuku wako pilipili manga, na hii itamsaidia wao katika kuimarisha mfumo wa mmeng'enyo wao wa chakula vizuri kabisa, na kuku wako watapenda kula. Pilipili manga, hamu ya kula kwa kuku wako itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana, na hii itapelekea wao kuweza kuwa na afya njema, kwa sababu chakula chote utakachokula kitaweza kusagwa vizuri, lakini pia ile hamu ya kula basi itaongezeka kwa kiasi kikubwa sana. Hii itafanya kuku wako wapende kula mara kwa mara.
Yetu moja ya kinga ya asili ambayo ni nzuri kabisa ni pamoja na pilipili manga.
Na
Pilipili manga na uwezo wa kuongeza kinga kwenye mwili wa kuku kiasi kikubwa sana, na hii itakusaidia wewe katika kupambana na magonjwa mbalimbali. Sasa vile vijidudu ambavyo vinasababisha magonjwa vinaweza vikawa ndani kwenye mwili wa kuku wako, na anaweza asionyeshe dalili mwanzoni, lakini kwa kutumia tu pilipili manga basi vile vijidudu vinaweza vikafa, kwa sababu ina uwezo pia kupambana na magonjwa au vijidudu vinavyosababisha magonjwa, na hii itakusaidia kwa kiasi kikubwa sana katika kuimarisha afya yao. Kwa hiyo bila hata kutumia dawa za viwandani au zenye kemikali, unaweza tu kutumia pilipili manga katika kutibia kuku wako au kukinga kuku wako dhidi ya magonjwa mbalimbali kwa afya bora ya kuku wako. Lakini faida nyingine ni pamoja na kuongeza uzalishaji wa mayai, hapa kuongeza utagaji kwa kiasi kikubwa sana. Changamoto za minyoo, yani kila baada ya miezi miwili na nusu hadi mitatu unatakiwa uweze kuwapa kuku wako dawa zile za minyoo, na mara nyingi sana kwa wale kuku ambao wanakaa kwa muda mrefu ndo tunatumia hizo dawa kuwapa kuku wako, hasa wale kuku ambao wanatumika kwa ajili ya kutaga au kwa ajili ya mayai au kwa wale kwa ajili ya kutotolesha. Kwa hiyo kuku hao mara nyingi utakaa nao muda mrefu, kwa hiyo kumbuka kuwapa kuku wako dawa za minyoo. Sasa njia ya kuweza kuwapa dawa za minyoo pamoja na zile dawa za dukani, lakini unaweza kutumia tu pilipili manga, kwa sababu pilipili manga na uwezo mkubwa sana kupambana na minyoo kwenye mwili wa kuku. Kuwa na tamaduni hiyo ya kuwapa kuku wako hizo pilipili manga. Kwa wenye changamoto za mafua, hasa yale mafua ya kukoroma, mafua ya kubana, mafua ambayo yanaziba pua yana majimaji. Kwa hiyo kuku anaweza kufa au kupoteza maisha endapo tu kama ataweza kupatwa na hiyo changamoto ya upumuaji. Unaweza ukatumia pilipili manga. Sasa ili kuongeza ufanisi zaidi, unaweza ukachukua pilipili manga ukachanganya na tangawizi, lakini ukachukua na vitunguu saumu, na ukipata na asali kijiko kimoja, basi utaweza kutengeneza mchanganyiko na kuwapa kuku wako wa sugu. Sasa namna gani ya kuweza kutumia pilipili manga? Kuna njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kuchanganya kwenye chakula moja kwa moja. Hapo utachukua unga wa pilipili manga, yani unachukua kijiko kile cha chakula cha chakula kama utakuwa nacho kile kikubwa au vile vidogo kabisa vya chai. Sasa kama unacho kile cha chakula kikubwa, unapima kile kimoja na utachanganya kwenye kilogramu 1 ya chakula cha kuku. Sasa hapa itategemea na idadi ya chakula ambacho unacho, kama kuku wako unakula kiasi gani. Itakusaidia sana katika kuchanganya kwenye chakula na kupata hizo faida tulizotaja hapo. Lakini kama unaweza ukatumia njia ya maji pia, yani hapa unachukua maji unachemsha, unachanganya pamoja na hiyo. Ukachukua kijiko kimoja cha unga cha pilipili manga na ukachanganya kwenye maji. Sasa kiasi cha maji pia itategemea na kuku wako wanakunywa kiasi gani. Kwa mfano
Ukichukua lita 5 ukachukua vile vijiko vya chakula viwili ukachanganya pamoja na pilipili manga, basi ukachemsha pamoja huo mchanganyiko. Yakichemka vizuri, basi utaweza kuwapa kuku wako na wataweza kunywa. Na hii itakusaidia sana katika kuimarisha hizo afya tulizotaja hapo. Lakini kwa wale wenye changamoto za matibabu sasa, kumbuka pia na uwezo kutibia magonjwa kama tulivyoweza kusema pale, hasa magonjwa ya mafua au magonjwa ya kikohozi. Basi utachanganya na ule mchanganyiko ambao tumeweza kusema na utaweza kuwapa kuku wako mara kwa mara. Utawapa kwa muda gani? Ukiwa na utamaduni wa kuwapa kuku wako angalau kwa wiki mara mbili pilipili manga kwenye mchanganyiko wa chakula au kwenye maji wakanywa, basi itawasaidia sana. Lakini kama kwa ajili ya tiba, basi unaandaa huo mchanganyiko tuliweza kueleza hapo, na utaweza kuwapa kuku wako mara kama kwenye maji. Maji ina maana maji yakishapoa, basi utaweza kuwapa kuku wako, watakunywa siku nzima. Utarudia hilo zoezi mfululizo kwa muda wa siku 5. Basi kuku wako wataepukana na magonjwa au hiyo changamoto ya upumuaji.
Kuna sehemu ambayo hujaweza kuielewa kwenye video hii na unahitaji ufafanuzi zaidi, unaweza kwa comment hapo, sisi tunaweza kukusaidia. Lakini kama pia una changamoto nyingine tofauti na video hii, pia unaruhusiwa kucomment hapo, sisi tutakutatulia changamoto yako ambayo inakusumbua.